To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, leo ni Juni 9 mwaka 2024. Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Sanga TV na nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Sport Uelekeo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Tanzania Yetu. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Abdalla Try Again, lakini pia yupo kocha Miguel Gamondi. Na tukianza taarifa ambayo inamhusu Salim Try Again, habari hii inaandika mwenye Simba yake kashasema tunataka sura mpya katika safu ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, huku matawi ya kutana da Try Again apata mtetezi wake, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 2 na ukurasa 14. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga ina surprise yenu, kiungo wa Azam FC atajwa huku injinia afunguka kila kitu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9 na ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Man U kuwa mtaka kocha wa Dortmund, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba hapa ambako DR Congo dhidi ya Togo majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la Stade de Martyrs, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia namuona Engineer Hersi Said pamoja na kocha ambaye amehudumu pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Kadena. Na habari hii inaandika Kadena aanika siri ya Simba kichapo cha goli 5-1. Kocha Kadena aanika siri ya Simba kichapo cha goli 5-1. Kocha huyu asema hakumpanga Manula katika kikosi cha kwanza, alipata shinikizo, ashauri panga kubwa liweze kupita katika safu ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Sport Club kutikisa nchi leo, Yanga Sport Club kutikisa nchi leo, huku hatima ya Ten Hag bado haijajulikana, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya watendaji. Namuona hapa kwa mbali, huyu sio mwingine ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Waziri Mkuu azindua UMITASHUTA UMISETA Tabora, huku habari nyingine ikiandika JKT Tanzania yabaki ligi kuu msimu ujao, Tabora United yabakia. Huku habari nyingine ikiandika Liverpool kumpoteza kipa nambari 2 na Silva kumwita João Neves Man City, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba Sport Club waanza kuboresha kikosi, wengine watoka wengine waingia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 7. Na nikiweka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva wa kikosi cha taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Stars kukipiga na Zambia kufuzu kombe la dunia, huku Kelembe kuondoka Liverpool majira ya joto na Man City wamtambua Wharton katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili Kunako siku hii ya leo kuna wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Taifa Stars yaifuata Chipolopolo, JKT Tanzania yabakia ligi kuu Tanzania bara, serikali yatenga bilioni 39 kwa shule za michezo, huku mkutano mkuu wa Yanga Afrika ni leo hii pale katika JKA Mwalimu Nyerere kule Posta. Na soko la wanawake Mwanza lapata viongozi, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango, na habari hii inaandika kasoro tatu dira ya taifa, kasoro tatu dira ya taifa, wasomi na viongozi wazitaja wakieleza zinavyoathiri katika utekelezaji wa dira ya taifa inayomalizika mwakani, wakati zikifanyiwa kazi kwenye dira ijayo 2050 kwa kuweza kushirikisha moja kwa moja wananchi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika Dr. Kijiko Bisimba achambua staili za sasa za malezi, huku habari nyingine inaandika Malisa aachiwa kwa dhamana kutetewa na wakilishi. Malisa aachiwa kwa dhamana kutetewa na wawakilishi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika 71 kutoa ushahidi kesi ya watumishi kwa jaji, huku habari nyingine ikiandika Ramaphosa katika matanziko ya Afrika Kusini, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndivyo ambavyo wao hupenda kusema. Na habari kubwa katika gazeti hili inaandika utata mzito nyumba ya mstaafu kubomolewa. Utata mzito nyumba ya mstaafu kubomolewa ni kwa ajili ya amri ya mahakama, adai ana haki awaangukia waziri Slaa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika walimu wapewa mbinu kuhusu ufundishaji, huku serikali yashauri watoto wafundwe uwekaji wa akiba, huku habari nyingine ikaandika HESLB yaanika utaratibu upangaji wa mikopo ya wanafunzi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ziara ya Nchimbi ya somba 400 kutoka upinzani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Makonda piga stopu ukaguzi wa magari ya watalii, huku elimu mikopo kausha damu ya shika kasi na ACT yalia na ugumu wa maisha kwa wahitimu, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika Samia ataka maboresho ya mtangamano East African Community, huku ni ili manufaa yake yaweze kuonekana. Kili Museveni wahimiza biashara kuondolewa kwa vikwazo, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 3. Gazeti la Habari Leo gwiji la habari linaandika wasomi wanasiasa wataka maendeleo yanayogusa maisha, ni kupitia dira ya taifa ya maendeleo ya 2050. Dr. Mpango agusia vijana rasilimali za nchi, simulizi ya bodaboda alivyotekwa na kukatwa miguu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Habari Leo linaandika viongozi wa dini wahimiza amani na maadili katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Nchimbi wawekezaji wa ndani walindwe, huku Idi El Haji kusherehesha Jumatano ijayo, na Biteko msifiche watoto wapelekeni shule, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari, gazeti bora ndivyo ambavyo wao hupenda kujiita. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kama ilivyo katika magazeti mengine leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika Dr. Mpango, dira 2050 itambue mahitaji ya vijana, huku habari nyingine ikiandika Dr. Biteko ataka watendaji serikali kusikiliza kero za wananchi, serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya mchezo ya Majaliwa, huku habari nyingine inaandika Asema pia ibebe matamanio yao ili kuweza kufanya iwe na vijana zaidi kwa ajili ya vijana, kwa kuwa ndio kundi kubwa watu nchi hii. Hii ni kuhusu ile dira ya maendeleo mwaka 2050. Huku RC Makonda aagiza polisi kutosimamisha magari ya utalii barabarani. Habari nyingine inaandika serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya michezo, Majaliwa afunguka, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, fahari ya Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo RC Makonda pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mipango. Na tukianza na taarifa ambayo inamhusu Kassim Majaliwa, habari hii inaandika Majaliwa asema serikali inaamini katika uwekezaji wa michezo ya wanafunzi, huku afungua mashindano ya umoja wa michezo na taaluma kwa shule za msingi na sekondari Tanzania Tabora. Na habari nyingine naandika Dr. Mipango asisitiza makongamano ya mapokeo maoni ya dira 2050. Habari hii inaambatana na kusema asema itajieleza na kuweza kutatua tatizo kubwa la utegemezi uliopo hivi sasa, ambapo asilimia 87.4 ikimaanisha ni sehemu ndogo ya nguvu kazi ya Tanzania ndiyo iliyobeba mzigo mkubwa na mahitaji ya msingi ya kundi kubwa la wategemezi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Yetu. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika Makonda aagiza polisi usalama barabarani, Arusha kutokamata magari ya utalii. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika watendaji wa serikali watakiwa kuweza kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe tu kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Tunapewa nguvu na Helabet, watu ambao wanahakikisha kwamba unapata odds kibao pale ambapo unaweka mkeka wako kupitia kampuni bora ya Helabet. Basi bonyeza neno ambalo lipo kwenye bio yetu ya Instagram, basi moja kwa moja litakupeleka mpaka site ya Helabet ili kuweza kupata mpaka ile shilingi 300,000 ya Kitanzania kama bonasi. Basi hakikisha unajiunga kupitia promo code ya Sanga TV. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na niseme kwa heri, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwa heri.